Mheshimiwa Oparanya, wewe ni mzee kuniliko, umenilea ndani ya chama cha ODM. Sijui kama tunakubaliana kisiasa saa hii, lakini hata kama haukubaliani na mimi saa hii kwa siasa zangu, mimi naomba unibariki niende safari ambayo iko mbele. Mheshimiwa Oparanya, nikiwa na kura ya Oparanya hakuna vile Ruto atatushinda. So Omwami, huko Bungoma saa hii tunatahiri vijana, si ndio? Kijana yako akikuja akuambie ametosha kisu, hawezi kama mzazi ama baba yake umwambie asiende mbele na kuambia Oparanya, nimetosha kisu, niko tayari kwa uchungu ambao utakuja mbele. Mimi nakuomba kama baba yangu, usizuie ndoto ya vijana, kwa sababu hata na wewe Oparanya unajua kwamba umesikia kilio cha Wakenya. Wakenya wanasema wamechoka na Kasongo kwa sababu Kasongo ameharibu maisha yao, ushuru imetulemea, hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule, hatuna pesa ya kupeleka watu wetu hospitali. Mheshimiwa Oparanya, yule mtu ambaye ameleta shida katika maeneo yetu ya ugatuzi sio mwingine bali ni Kasongo, amekataa kutoa pesa za kaunti.